Niseme tu kwamba tulianza mchakato huo wa kuandaa kila linalowezekana ili basi tuweze kufanya hizi operesheni za nyonga pamoja na operesheni za magoti kwa ajili ya kuweka viungo bandia. Na tuliorganize tukapata madaktari ambao wanatakuwa wanafanya visiting kwa mwezi mara moja, kwa wiki moja kwa mwezi, na tukaandaa vifaa ambapo tayari tumeshafanya maandalizi. Na kwa sababu kuna watu mbalimbali, kuna watu ambao wana bima ya NHIF, ilikuwa kwamba lazima tuongee na NHIF waweze kuturuhusu kufanya operation hii, ambapo tulifanya hivyo na NHIF wakaja wakakagua theater ambayo tunaenda kuitumia, na tayari wakakagua na tayari wametupa barua ya kuendelea na kufanya hizo operation za kuturuhusu, kwa maana kwamba bima ya NHIF itakava pamoja na bima zingine pia zitakava. Tayari tumeshafanya training kwa manesi wetu kwa ajili ya physiotherapy, kwa maana wale watu wa mazoezi, mtu akifanyiwa operation ya nyonga na magoti ni mazoezi gani anatakiwa kufanya. Tulituma watu wetu kule Moi wakafanya kwa miezi miwili mazoezi. Kwa hiyo tuko tayari kuanza na tunamalizia malizia tu maandalizi madogo ili tuanze kuanza, na tayari wagonjwa wapo, kuna ambao wako registered zaidi ya wagonjwa 8 ambao wako tayari kuanza kufanyiwa operation hiyo ya nyonga pamoja na magoti kuwekewa viungo bandia.
Nini za nyonga na magoti?
Ukiangalia ni kwamba katika ukanda wetu huu wa Ziwa hili bado ni tatizo, na unajikuta kwamba ili mtu aweze kufanyiwa operation hiyo ni lazima aende Dar es Salaam akafanyiwe katika hospitali ya Moi au hospitali za Dar es Salaam, ambao ukiangalia ni gharama sana kusafiri mpaka Dar es Salaam, kukaa, kutafuta sehemu ya kukaa. Kwa hiyo basi tukaona kwamba ni vema basi katika ukanda wetu wa Ziwa sisi tukianzisha hii huduma itawasaidia wakazi wa ukanda huu ili mwisho wa siku tuweze kutoa huduma hiyo.